Tanzania na Burundi zaahidi kuendeleza uhusiano na ushirikiano na mashirikiano ili kukuza uchumi wa biashara pamoja na kuwaleta wananchi wa nchi hizo karibu zaidi. Wadhamini wakuu wa timu ya soka ya taifa Taifa Stars, kampuni ya bia Serengeti, wazindua kampeni inayoitwa Nje ya Dimba Stars. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Asubuhi Njema. Jina langu ni Upendo Msuya ambaye utakuwa nami asubuhi hii ya leo, na kwanza takusomea taarifa ya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesisitiza umuhimu wa Tanzania na Burundi kuendeleza kuimarisha uhusiano na ushirikiano pamoja na mshikamano ili kukuza uchumi na biashara pamoja na kuwaleta wananchi wa nchi hizo karibu zaidi kwa kutembeleana. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa akizungumza jana Oktoba 22 katika dhifa ya kitaifa aliyomwandalia mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Burundi Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, ambapo amempongeza Rais Ndayishimiye kwa kutembelea Tanzania ili kuendeleza yale waliojadili viongozi hao wakati wa ziara Mheshimiwa Rais Samia nchini Burundi Julai mwaka huu, ikiwemo kuimarisha uchumi na biashara. Amesema uhusiano na ushirikiano baina ya Tanzania na Burundi ni wa kihistoria, ambapo wanapaswa kuimarisha ili wananchi waweze kuendeleza shughuli zao za kimaendeleo, ambapo pia amempongeza Rais Ndayishimiye kwa juhudi zake za kuhakikisha usalama na amani nchini Burundi. Aidha, amesisitiza kuwa Tanzania itaendelea kuwa sauti ya Burundi katika majukwaa ya kimataifa katika masuala yenye maslahi kwa Burundi, ikiwemo kuondoa vikwazo vilivyowekewa.
Rais, kuimarika kwa uhusiano huu kunathibitishwa na urari wa biashara baina yetu, ambapo kutoka mwaka 2015 biashara baina yetu ilikuwa toka shilingi 85 bilioni hadi kufikia shilingi bilioni 200 mwaka 2019. Lakini kutokana na kuathiriwa na maradhi na sababu nyingine kadhaa, biashara ilishuka mwaka 2020. Lakini kuna fursa zote zinazoweza kutumika ili biashara iweze kukua tena. Kwa upande wa mauzo ya bidhaa za Tanzania kwenda Burundi yalikuwa jumla ya shilingi 35 bilioni 35 milioni 627 kwa mwaka 2020 kutoka bilioni 81 milioni 778 mwaka 2015. Kwa upande wa uagizaji bidhaa kutoka Burundi ni milioni 638 mwaka 2020 kutoka bilioni 2 124 milioni mwaka 2015. Katika mazungumzo yetu ya leo tumekubaliana kwamba bado kuna fursa na bidhaa ni nyingi, hivyo ni lazima tuongeze bidii.
Naye Rais wa Burundi Mheshimiwa Ndayishimiye amesema ziara yake imelenga kuimarisha urafiki na ushirikiano huo wa kindugu baina ya mataifa hayo mawili kwa lengo la kuendeleza maendeleo kwa pamoja katika amani na utulivu katika nchi hizo za ukanda wa Afrika Mashariki.
Ziara hii ni fursa nzuri kwangu kutoa shukrani za serikali na raia wa Burundi kwa msaada wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa Burundi na raia wake wakati wa mizozo mbalimbali ambayo imeisibu Burundi na haswa mapokezi ya wakimbizi wa Burundi katika nchi yako hii nzuri walipokimbilia kutokana na machafuko miaka iliyopita. Msaada wenu umechangia sana ili Burundi iweze kupata nafuu, na kwa sasa tupo katika kipindi cha amani na usalama, na raia wao mbioni watekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Nikiripoti ni mimi Hamisi Suleiman wa Channel 10.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewashukuru waumini wote wa dini ya Kiislamu waliochangia sadaka zao ili kufanikisha Ijtimai ya kimataifa ya mwaka 2021 na kubainisha hatua hiyo ina fadhila kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Dr. Mwinyi amesema hayo katika hafla ya ufunguzi wa Ijtimai ya kimataifa inayoendelea katika Kidoti mkoa wa Kaskazini Unguja, ambayo imehudhuriwa na Waislamu kutoka nchi mbalimbali za ukanda wa Afrika Mashariki. Akinukuu baadhi ya aya za Quran, Dr. Mwinyi amesema Mwenyezi Mungu amewaahidi wanaotoa katika neema walioruzukiwa watapata fadhila nyingi, na hivyo amewasisitiza Waislamu kuendelea na mwenendo mwema wa kupenda kukimbilia kutoa miongoni mwa neema walizonazo ili kufanikisha mambo ya heri.
Mwenyezi Mungu amewapa bishara njema wanaotoa sadaka kwa tafsiri isemayo kama ifuatavyo: wale watoao mali zao usiku na mchana, kwa siri na kwa dhahiri, wana ujira wao kwa Mola wao, haitokuwa hofu juu yao wala hawatohuzunika. Ni wajibu wetu ndugu Waislamu kuendeleza mwenendo mwema wa kupenda kukimbilia kutoa miongoni mwa neema tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu katika masuala mbalimbali ya kheri, ikiwemo kusaidia watu wenye shida mbalimbali katika jamii yetu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema Serikali ya Mapinduzi inaendelea na mazungumzo na wawekezaji walioonyesha nia ya kushirikiana na serikali kwenye miradi ya ujenzi nyumba za gharama nafuu kwa ajili ya kuwakopesha wafanyakazi wa kima cha chini na cha kati. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema hayo wakati akifungua maonyesho ya ujenzi ya siku tatu yanayoendelea Maruhubi nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Hii ni taarifa zaidi.
Akifungua maonyesho hayo kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amesema serikali imedhamiria kuimarisha mji wa Zanzibar kupitia mipango miji.
Sote tunafahamu kwamba Zanzibar ni visiwa kama ilivyo katika visiwa mbalimbali duniani. Hivi sasa tunakabiliwa na changamoto kubwa ya udogo wa ardhi tulionayo. Ardhi yetu ni ndogo na haikidhi mahitaji yetu halisi yaliyopo katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na uendelezaji wa makazi. Kwa hivyo, serikali ina wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tuna mipango miji imara na tunaitekeleza ipasavyo mikakati tunayojipangia ya matumizi ya ardhi pamoja na uhifadhi wa mazingira. Hivi sasa serikali inaendeleza mazungumzo na wawekezaji mbalimbali walioonesha dhamira ya kushirikiana katika utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kwa ajili ya kuwakopesha wafanyakazi wa kima cha chini na wa kima cha kati.
Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi amesema wizara imeweka mikakati ya kupima ardhi yote ya Zanzibar kwa kushirikiana na sekta binafsi ili kuhakikisha uvamizi wa maeneo na ujenzi holela unadhibitiwa.
Mahitaji ya nyumba kwa ajili ya makazi Zanzibar yanaongezeka siku hata siku. Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka imepokea wastani wa maombi 1000 kutoka kwa wananchi wanaohitaji nyumba za kuishi. Kwa sasa wizara kupitia shirika lake la nyumba lina jumla ya nyumba 2013 tu, ambapo Unguja ni nyumba 1539 na Pemba nyumba 474.
Baadhi ya wadau walioshiriki wamesema kufanyika kwa maonyesho hayo yatawasaidia wananchi kupata elimu na ushauri wa kitaalamu kuhusu maeneo bora na ujenzi salama kwa maisha yao.
Kinachotakiwa ni wananchi kufuata sheria, ni kufuata sheria na kanuni za mambo ya ujenzi. Kwa mfano, watu wanaohusika na miradi wanahitaji kusajili miradi na wanahitaji kutumia wataalam ambao wamesajiliwa na sisi kama bodi.
Tunashauri ni kwa namna gani mtu anaweza akamiliki nyumba kwa urahisi, lakini pia ni kwa namna gani mtu anaweza akamiliki nyumba kwa kufuata utaratibu, asivunje sheria, lakini pia ni kwa namna gani mtu anaweza akaishi sehemu iliyo salama.
Wakati maonyesho haya ya kwanza ya masuala ya ujenzi yakiendelea hapa visiwani Zanzibar, wananchi Wametakiwa kufuata kanuni na taratibu za majenzi ili kuepuka majanga yanayoweza kutokea katika maeneo yao. Nikiripoti kutoka huku Zanzibar, Juma Kasim wa Channel 10.
Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete amezindua kitabu kinachozungumzia mirathi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, huku akiwataka waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na vyombo kusimamia haki kisheria kuhakikisha wanakisoma kitabu hicho ili kupata elimu ya mirathi kwa misingi ya Kiislamu ili kufikia ufumbuzi wa uamuzi ulio sahihi. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Tuwe na maandalizi mazuri ili kuziepusha familia zetu na mitafaruku, chuki na dhuluma zinazohusiana na mirathi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kitabu hicho cha mirathi kilichoandikwa na mwenyekiti wa taasisi ya Mwinyi Baraka Foundation ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Ulamaa la BAKWATA, Sheikh Isa Othman Isa, amesema kitabu hicho kikisomwa na kueleweka kitawezesha kupunguza au kuondoa changamoto ya migogoro ya mirathi kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Bila shaka vitabu hivi pia vitakuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha familia na kutoa elimu muhimu sana kwa ustawi wa jamii ya Kiislamu. Na washauri Waislamu popote walipo wajitahidi kuvisoma vitabu hivi vilivyoandikwa kwa lugha yetu ya Kiswahili. Ni vitabu vizuri sana. Narudia kutoa pongezi zangu za dhati kwa Sheikh Isa Othman Isa kwa kuandika kitabu muhimu sana kwa jamii ya Kiislamu.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana amesema mirathi imekuwa changamoto kubwa katika jamii ya Kiislamu kutokana na wengi wao kutofuata sheria za mirathi kwa mujibu wa maelekezo ya Kiislamu.
Na baada ya kutengeneza rasimu ya kitabu aliniletea kuipitia, nikaipitia neno kwa neno, nikaona ameandika vizuri na nimeona kitabu ambacho kina msaada na kinachoendana na wakati tuliokuwa nao katika kufahamu elimu ya mirathi. Kama ilivyo kwamba katika Uislamu elimu iliyo nzito na ngumu ni elimu ya mirathi.
Kwa hivyo kitabu hiki kinajikita kueleza ule utaratibu, mipango, mafungu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ya kugawa katika mali ya mwanadamu mara baada ya kufa, utaratibu uweje ili uweze kufatwa.
Ni wakati sasa ambapo kitabu hichi ambacho kimeletwa na mwenzetu kinaweza kikasaidia, ikiwa hata taasisi hizi zinaonesha jinsi gani mirathi na talaka pamoja na ndoa ni kesi nyingi sana ambazo ziko mahakamani. Kwa hivyo katika upande wa Kiislamu, kwa kupata sheria hizi zitaongoza majaji, waheshimiwa majaji na mahakimu kufikia haki ambayo inatakiwa.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi kutoka taasisi mbalimbali zikiwemo za kisheria, mahakama, jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na watoto, mashekh pamoja na viongozi mbalimbali wa taasisi za dini ya Kiislamu. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amezielekeza kamati elekezi ya ulinzi na wanawake na watoto kusimamia na kuandaa mikakati madhubuti inayosimamia kuimarisha utendaji wa kamati hiyo kwenye ngazi zote. Aidha, ametaka kuhakikisha rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa afua utakuwa umetengwa na kutolewa kwenye wizara na taasisi husika ili kuendelea kubaini kada zenye upungufu mkubwa wa watendaji hususan katika ngazi ya kata na vijiji. Tupate taarifa zaidi.
Akifungua kikao cha kamati elekezi cha ulinzi wa wanawake na watoto kilichofanyika mkoani Morogoro na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu, bunge, kazi, ajira na watu wenye ulemavu, Jenista Mhagama amesema katika kukabiliana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto hapa nchini, serikali kwa kushirikiana na wadau imewezesha kuanzishwaji wa madawati ya kijinsia na watoto katika vituo vya polisi.
Kuhakikisha mnakuwa na mjadala wa kina wa kuona ni namna gani rasilimali fedha na rasilimali watu zinapatikana bila vikwazo.
Kwa ajili ya utekelezaji wa afua zote za mkakati wetu, yaani za MTAKUWA, na ikiwezekana kuhakikisha rasilimali hizo kama ni rasilimali fedha zinatengwa na kutolewa kwenye wizara na taasisi husika ama kwa wadau wetu mbalimbali wa maendeleo ili malengo ya mkakati yaweze kufanikiwa.
Aidha, Waziri Mhagama amesema ukatili dhidi ya wanawake unabaki kuwa changamoto na kizuizi cha jitihada za kuelekea usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake, hivyo zinahitajika jitihada endelevu za pamoja baina ya serikali na wadau.
Lakini vile vile niwaombe kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa taarifa za ukatili dhidi ya wanawake na watoto nchini kwa lengo la kubaini ukubwa wa tatizo na kutafutia ufumbuzi stahiki toka mkakati huu uanze kutekelezeka. Na hapa kubwa ni kutizama pia hata mfumo tulionao kwa sasa ambao unatekeleza afua mbalimbali za MTAKUWA. Kuna haja ya kutizama mfumo huo tulionao, je, unatusaidia licha ya kupata taarifa lakini kutekeleza afua zenyewe, mfumo tulionao ni mfumo stahiki?
Tunatengeneza mkakati wa habari, elimu na mawasiliano ambao utatujumuisha wadau wote, kwa maana ya serikali, asasi zisizokuwa za kiserikali, asasi za kimataifa na washirika wa maendeleo kujumuika kwa pamoja kuhakikisha kwamba haki za wanawake na watoto zinalindwa na kukuzwa wakati wote.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Asante Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amefanya ukaguzi katika maeneo yaliyoondolewa vibanda kando kando ya barabara ya Nyerere na kupiga marufuku kurejea kwa vibanda hivyo, huku akiwaonya watendaji wa kata na wenye viti wa mitaa ambao wataruhusu kurejea kwa vibanda hivyo katika maeneo hayo. Hii ni taarifa zaidi.
Angalia mnavyoharibu barabara hii. Nyie hamuoni?
Bwana Makalla amefanya ukaguzi huo mapema asubuhi kwa kutembelea maeneo hayo ambayo sasa yanafanyiwa usafi pamoja na kuyaboresha ili yaweze kuwa na mandhari mazuri ya kupendeza, ingawa baadhi ya wafanyabiashara wakiwemo wa vyakula wameendelea kufanya biashara katika maeneo hayo. Amesema katika maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam ambayo yameondolewa vibanda pamoja na meza ambayo sasa yako wazi ni marufuku kufanya biashara, huku akizitaka manispaa za jiji la Dar es Salaam kutumia sheria zake kwa atakayekaidi, ikiwemo ya kupigwa faini ya shilingi 300,000 au jela mwaka mmoja au vyote kwa pamoja.
Sasa leo nimepita makusudi mwenyewe kwa miguu kuona maelekezo yangu niliyoyatoa yanatekelezwa. Ndio maana tumetembea toka airport Vingunguti na mpaka tuko hapa kuwaambia kwamba jamani, kupika pika tena humu basi. Maeneo yapo Kigilagila, yapo miti mirefu, bombom, waende pale mwapange mama ntilie, wauza mitumba, wafanyabiashara wa aina mbalimbali, kila mmoja apate riziki yake hapo. Lakini tuwabadilishe hii mindset kwamba unaweza kupika mahali popote. Tuwabadilishe kwamba unaweza ukakaa mahali popote ukachochea moto. Angalia mitaro ilivyo michafu, angalia lami wanavyoiunguza.
Wakati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akihimiza kutovamiwa tena kwenye maeneo yaliyokatazwa, wafanyabiashara wenye mabanda ya nguo katika eneo la soko la Buguruni wanadai wako katika hali ya sintofahamu kuhusu kuhama, kutopata mrejesho kutoka kwa viongozi na watendaji wa kata wa eneo hilo ili wajue wanakopaswa kuhamia.
Sasa sisi kama wamachinga wa eneo la Buguruni sokoni, kwa kweli mpaka sasa hivi tuko katika sintofahamu kutokana na hatuelewi mpaka dakika hii tunaelekea wapi. Tumekaa na mwenyekiti wa nani mtendaji wa eneo la Buguruni, mtendaji wa kata wa Buguruni pamoja na diwani wa eneo la Buguruni. Hakika hawana maeneo. Hao walishatutahadharisha kabisa kwamba hawana maeneo ya kutupeleka. Sasa mpaka sasa hivi tuko katika sintofahamu na siku zinazidi kuisha za mkuu wa mkoa ambazo katupa si muda.
Ila kuna tatizo moja, hatujui wapi ambapo tunapelekwa mpaka leo hii, tofauti na maeneo mengine ambapo wenzetu wameshapelekwa, wameshatajiwa maeneo ya kwenda.
Sisi tumeambiwa twende Kigilagila, sijui twende wapi, lakini mpaka sasa hivi huko watu huko tunasikia taarifa za ukitaka kwenda huko lazima awepo mtu atakaye kupeleka kule ili wakupokee, wakuonyeshe mazingira ambayo unaweza ukafanya biashara.
Hali kadhalika zoezi la kusafisha jiji nalo limekumba mitaa mbalimbali ikiwemo ya Lumumba na maeneo ya kando ya uwanja wa Mnazi Mmoja, ambapo baadhi ya waliokuwa wakiendesha biashara eneo hilo wamedai kuwa hawakuwa na taarifa sahihi juu ya eneo wanaopaswa kuelekea.
Ni kweli mji umependeza, lakini wangetufikiria wakatupatia na muda, wakatuelekeza na maeneo ambao wangeweza kutukabidhi, wakatuambia eneo hili hapa, watukatie na vipande vipande.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Haya, mwisho wa habari za kitaifa. Hivyo ndo tunahitimisha. Tuangalie upande wa habari za michezo na burudani. Wadhamini wakuu wa timu ya soka ya taifa Taifa Stars, kampuni ya bia ya Serengeti kupitia kinywaji hicho imezindua kampeni inayoitwa Nje ya Dimba na Stars itakayowawezesha mashabiki wa timu hiyo kukutana uso kwa uso nje ya uwanja na wachezaji nyota wa timu yao. Hii ni taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo, meneja chapa ya Serengeti Mwakio Marando amesema kampeni hiyo ya nchi nzima itawapa fursa nyota wa Taifa Stars kukutana na mashabiki wao ili kuwajua zaidi na kuwauliza maswali yahusu maisha yao ya nje ya uwanja, kupiga nao picha pamoja na kujishindia zawadi mbalimbali.
Kampeni hii itafanyika kwa miezi 3. Na mpango wetu, mkakati wetu kama Serengeti ni kwenda nchi nzima na kampeni hii. Lakini kwa kuanzia tutaanzia mkoa huu wa Dar es Salaam, ndio maana leo tuko hapa Mbagala.
Nahodha msaidizi wa Taifa Stars Erasto Nyoni ameishukuru kampuni ya Serengeti kwa kuwapatia nafasi ya kukutana na mashabiki wao nje ya uwanja na kuwataka mashabiki wawe tayari kuwapokea na kuwauliza kile ambacho wangependa kufahamu kutoka kwao.
Kikubwa sisi tunafurahi na nadhani hata nyinyi pia mtafurahi leo kuwa wote hapa katika hafla hii. Tutaweza kuwapa ushirikiano mkubwa kabisa na nyinyi tunaomba muweze kutupa ushirikiano.
Kutoka Dar es Salaam, Tulo Mengele, Channel.
Asante Tulo Mengele. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha turejee hapa kwenye upande wa magazeti.